Kijana tulia unieleze. Hapa umekuja ni kwa sheria, kwa mzee wa mtaa. Si wewe ndio huyu? Mke wako si ndio huyu? Si unyamaze unieleze vizuri nisikize hii kesi yako nione ndaitatua namna gani. Kuliko unakuja hapa pa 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 pa. Eh? Nieleze pole pole nisikie.
Mzee wa mtaa, huyu ni mke wangu wa ndoa halali. Mimi nimeamua nifuate sheria kwa sababu kuna kijana hanipi amani kwa nyumba yangu. Kila saa meseji za mapenzi na simu za ajabu ajabu. Inafikia mpaka hatua ya mke wangu anakwenda kwenye bafu anaongelea na simu. Nimemfumania mara nyingi. Hebu angalia tu mwenyewe vile nilivyokonda. Huyu ni mke wangu, mimi nimeinvest. Angalia tu, simama, simama, simama. Ona tu. Jameni. Hebu rotate kidogo. Zunguka tu. Umeona? Basi tosha.
Enyewe ni investment.
Nimeinvest mimi mpaka wangu nimefikia wakati nimekonda, ananinyonya. Halafu mtu vipi anakuja hivi hivi kutoka tu, unanipata?
Keti.
Halafu wewe naye macho unawekea mahali pamoja mzee wa mtaa.
Hii kesi sasa nataka kuamua vizuri.
Kwa hiyo mimi sitaki mambo mengi. Ndio maana nimeamua kufuata sheria. Nimekuja hapa umuite huyo kijana. Sijui anaitwa sijui GK, sijui anaitwa sijui G nani. Muite hapa tuelewane. Tusipoelewana mimi nitamuonyesha. Vibao tu viwili tu vinamtosha. Maanake mimi wananijua bwana. Mimi mzee nina hasira mbaya. Mimi nikiamua kupiga, naweza kumpiga huyu kijana azimie hapa. Wewe mwenyewe unanijua, unanifahamu. Mzee, muite huyu kijana.
Wewe unajua kijana kwa GK?
Namjua, lakini vile mume wangu anasema si hivyo.
Wewe unaanza kiburi tena.
We nyamaza kwanza, amelala nje siku mbili.
Mimi nimelala kwa nyumba nyingine ndani, sio nje.
Na wewe unamjua vizuri sana GK wewe.
Mimi bwana, mimi niko na black belt. Mimi napiga kuua. Nikianza kupiga na ua. Hey, wewe si unanijua? Hey.
Haya, na huyu GK anaishi kwa hii plot.
Mimi nauliza.
Na najua hata hajatoka kwa sababu leo nimeshinda hapa kuanzia asubuhi sijamuona akitoka. Nafikiri ako tu kwa hii nyumba. Wewe GK.
Mambo yangu mbona ananyoka tu shwa. Mwite.
GK kuja hapa.
Mzee wa nyumba kumi. Kelele ni ya nini mnanitaita?
Huyu ndo GK huyu. Mayo mayo mayo. Mzee, kuna geti ingine hapa apart from hii.
Hapana, hii ni gate yangu ndogo ya kuingia kwa choo. Kaa chini bana.
Mayo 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 mayo.
Kaa chini hapa ni kwa sheria, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini tu.
Oh.
Haya, ndio mimi nani ananiita?
GK, unajua huyu mwanamke?
Yeah? Ah, huyu namjua vizuri sana. Namjua vizuri sana. Namjua vizuri sana. Iko shida?
Kuna vile
Iko shida?
Mzee, hakuna shida. Hakuna shida. Huyu jamaa tumesoma naye vizuri yani. Yani alikuwa classmate yangu yani huyu jamaa ni ndugu yangu wa damu kabisa tu yani.
Iko shida. Mimi nauliza iko shida.
Hakuna shida kabisa.
Mimi nauliza iko shida.
Yani GK, mzee, hakuna shida kabisa. Yani huyu mzee kama nilivyokuwa nakwambia, huyu jamaa tumesoma wote, amekuwa rafiki yangu yani wa damu yani hata huyu sister yangu mpatie namba.
Nauliza iko shida.
Mpatie namba. Haina shida.